Unavyoona hii ni iycsigntv na mtangazaji wako wa leo ni Gogo kama Gogo, na kwenye interview niko na msanii fulani amazing sana kutokea hapa Utah na ataweza kujitambulisha kwa majina yake mwenyewe. Vipi kaka?
Ah, fresh mwanangu, mimi naitwa Maro Key. Yeah.
Mishe inaenda?
Inaenda kweli, yeah.
Anaona kama kibaridi fulani brother, shida nini?
Amna mwanangu tu maisha tunapambana, si unajua tena.
Umepigika nini au shemeji kasha kukwaza?
Mimi niko fresh mwanangu, shemeji anatulia yuko sawa tu.
Shemeji katulia.
Fresh, yeah.
Hamna nongo nyumbani.
Amna kabisa, tuko gado yani.
Hivi tukikuangalia Maro Key, wewe ni mtu wa aina gani?
Mi ni mtu humble sana, mpole, mcheshi pia, yeah. Ni mtu wa watu kiufupi.
Mtu wa watu. Na Maro Key, ulianza kuimba mziki mwaka gani?
Ah, kusema nimeanza kuimba mwaka gani, useme nilianza kusikiliza wasanii mwaka gani. Unaona? Nimeanza kuimba before sana kabisa.
Kama
Miaka 12.
iliyopita.
No, miaka 12 ndo nimeanzaga kuimba kabisa, kujitungia ngoma yangu yani. Mimi mwenyewe ya kuandika.
Kuandika. Kwa hiyo Maro Key upo vizuri sana kwa kuandika ngoma.
So ya niko vizuri sana. Vizuri kabisa yani.
Na hivi ni changamoto gani huwa unapitia kwenye mziki wako?
Ah, changamoto lazima ziwepo. Changamoto ya kwanza ni pale ambapo unatoa nyimbo unahisi itapokelewa kwa ukubwa, afu umeandika muda mrefu sana, afu unakuta ikifika mtaani kule inakuwa kama inabuma.
Ndio. Oh.
Unaona, sasa ile inakuwa inafanya watu wengi wakate tamaa kimziki, lakini pale unachokiangusha sasa, ukishapata kitu cha freshi, unaona, unatakiwa stiki nacho pale unapofeli, usimame uondoke.
Kwa hiyo Maro Key ushawahi kuwaza kuacha mziki?
Ah, yeah.
Na kipi kilitumaga ukawaza hadi uache mziki?
Mwanangu, mziki mgumu sione hivi. Yaani kufanya mpaka mtu aende studio aandike nyimbo mpaka nyimbo na ngoja inatoka, ameshuti video, kila kitu. Ah, kazi ngumu sana braza.
Hivi ushawahi kuandika ngoma ukasema hili ngoma kabisa litaenda, afu ukakuja ukalitoa likakosa kuenda?
Sana sana, ishanitokea sana. Nyimbo kama vile Anantesa, nyimbo kama vile unajua nina nyimbo nyingi sana mpaka kuna muda mwingine nakuwaga nasahau
Yaani una ngoma nyingi sana.
sana.
Hivi Maro Key huwa unapendelea sana kupiga show sehemu gani?
Ah, popote braza, si tunaangalia mpunga tu. Ndio maana wana watupatie michongo, tupatieni michongo tuje mwana.
Kwa hiyo
Sasa
kwa hiyo michongo ndo inafeli.
Michongo, michongo kabisa yani.
Kwa hiyo unawaza lini kuachia ngoma ili mashabiki zako waje kufurahi tena?
Ah, suni tu mwanangu, suni naachia ngoma, useme tu kuna kipengele kidogo ndo nikingana narekebisha vitu, lakini suni mimi naachia ngoma.
Hivi ushawahi kupiga ngoma afu wana wakaiponda?
Ah. Yesu. Kwanza wana ndo wanaponda vitu vyangu. Unajua unakutana na mwana kabisa na kusifia bro, mkiwa pamoja ngoma inapigwa na kusifia, ukitoka kugeuza tu mgongo bro.
Inapiga.
Unaona huyo anakuwa na mkopi Harmonize huyo. Huyo dogo huyo anakuwa na mkopi mtu fulani huyo.
Kwa hiyo wanakuponda sana, na huwa wakikuponda vile huwa unajisikiaje kimfano?
Ah, kiufupi unasikia vibaya bro.
Hadi unawaza kuacha mziki?
Yeah.
Kwa hiyo hivi Maro Key kwenye uandishi ni mtu wa aina gani?
Kuna waandishi.
Ya kwenye kuandika ngoma lile.
Mi naandika maisha sana sana. Mi naandikaga vya kweli yani. Naona kitu ndo nakiandikia.
Kwa hiyo hivi Maro Key ushawahi kuandikia wasanii kama wangapi ngoma?
Ah, nishaandikia wengi.
Unaweza kuwataja?
Ah, mwanangu siri yangu. Watu wengine ukiwataja inakuwa ni
Wewe si unaniambia tu, sitowaambia watazamaji pale. Mimi tunasikiana tu sio ile hapa. Sitowaambia watazamaji.
ah, mwanangu acha no. Siwezi mwanangu, tanisamea hapo.
Na kuna ngoma lako fulani nimeona limeenda viral sana, ulikuwa na mwanadada gani yule ambaye umeweka umelitoa siku hizi ngoma lako lile?
Hii mpya hii.
Pani.
Ya pani. Yeah. Ya yule video queen ulimpataje kaka? Kwa sababu yule video queen ni vigumu sana kumpata.
Maongezi tumeongea, akanielewa, tukafanya business.
Mkafanya kazi. Kwa hiyo Maro K hajaweza kuachia albamu au?
Hicho kitu nilikuwaga nakiwaza, nilikuwaga nakiwaza sana kipindi ile albamu ya RC Talk ile, nikiwemo pia, kwa sababu tuko na nyimbo mle inaitwa Atawale ambayo tumeshirikiana na nani, na Tay Brown.
Ndio. Oh, ushawahi kupiga ngoma na T Brown?
Yeah.
Oh, hivi wewe na T Brown mna ukaribu gani?
Ni mwanangu sana na si unajua mambo ya music, ana studio, kwa hiyo inakuwa rahisi kuconnect. Yeah. Tuna nyimbo sio zile tu bro, tuna nyimbo nyingi. Kwanza kwenye Tetemesha yumo, yeah, yumo ndani.
T Brown.
Nyimbo gani tena ile? Tuna nyimbo tumepigaga kuhusu Faza, lakini ni ya kwake yeye sasa.
Ndio.
Yeah, nimo ndani mule. Tuna vingine vingoma mwanangu vya vijatoka vipo ndani, kama ile umesikiaga kule kwa Insta nimetizi tu.
Oh, ile ngoma afu naisubiri ile.
And I got that style. Sasa ile ngoma lazima niitoe.
Naisubiri kabisa.
Unaona, useme tumeshirikiana naye. Nimshirikishi, amenishirikisha. Eti ngo kushirikisha. Tumeshirikiana kwenye ile ngoma ya.
Oho. Kwa hiyo yeye ndo kakupa collab.
Yeah.
Na hapa Utah huwa wanakubali wasanii gani? Unasema huyu nikienda nikipiga naye ngoma lazima litafika mbali. Hapa Utah huwa wanakubali wakina nani?
Utah kuna wasanii wengi kwa vipaji sana.
Ndio. Ndio maana nimeuliza wakina nani?
Emrapa, Krista, Tozi, Tay Brown mwenyewe. Nani? Mdogo wake wa Tay Brown, Lawok.
Luok. Unamkubali sana.
Sana.
Na tunaona kwa sasa mziki wa Utah unashuka sana.
Sana kabisa, sana.
Na changamoto ni nini hadi inatuma mnashuka sana, mnashindwa kutoa masongo
Zarau.
za?
Zarau ile kukutana na mwenzako studio unamchukulia poa. Zarau.
Na kwa sasa nani nikicheki kuna msanii amepotea sana hapa Utah anaitwa Krista, I think Krista. Amepotea sana, na ni changamoto gani imemkuta yule msanii mwenzenu hadi mnashindwa kumtembelea, mkamuinua, mkamwambia bwana drop song ili na wewe aweze kurudi kwenye kama alivyokuwa zamani?
Sasa hapo kwenye kusema amepotea, sidhani kama atakuwa amepotea kweli. Kuna watu wanasumbua hapa.
Haina noma.
The fuck? Sorry, sorry, sorry.
Haina noma, haina noma.
Unasikia? Yeah. Sasa kuhusu yeah, unajua vitu vingine ni personal sana eh. Siwezi nikaongelea maisha ya watu kwenye social media.
Ushawahi kumfuata ukaongea naye, mwanangu, mbona siku hizi upo hivi upo hivi, au drop masong, shida nini? Ushawahi kumfuata ukaongea naye kuhusiana na hilo?
Yeah, I think ni braza kabisa yani. Ni braza wa nyumbani kabisa. Nadhani tu ni changamoto kidogo tu, huenda kuna vitu vyake vya muhimu anafanya beside mziki so.
Tukiachana na Maro K, tukiachana na maisha ya muziki, mtaani wewe unaishije?
Mtaani mimi naishi kininja. Yani naishi ile ya mtu pisi sana, yani mwana, yani
Hauchagui rika kutembea naye?
humble ya sichagui. No, kuchagua nachagua kwa sababu sitembei na wazazi.
Ndio. Oh.
Unaona? Natembea na wale watu ambao naona kabisa hata kidogo
Mnaendana.
tunaendana. Ndio ile kulinda heshima, si unajua tena mimi msanii.
Ya msanii Maro K hivi huwa unatembelea gari la gharama la shingapi?
Kuhusu gharama za gari, mwanangu mimi kabisa siwezi nikachagua gari.
Kwa hiyo kwa sasa unatembelea gari gani? Nasikia Maro K ana Rolls Royce. Ndio nasikia mtaani. Na nimeona umeposti juzi hapa nimeiona Rolls Royce. Maro K, unaweza ukatuambiaje kuhusiana na lile gari, umelipataje kaka?
Mimi Rolls Royce.
Na picha nitaiweka hapo mtaiona.
Mimi huyu.
Maro K on this one.
Hiyo gari unaiongelea unajua thamani yake.
Si ndio tunataka watu wasikie? Kaka anataka kuongea Rolls Royce ya kwake imechukua shingapi?
Sio Rolls Royce, ni Dodge ambayo inakuja tu soon ya.
Ile ni doji?
Kwa sababu nilikuwa na gari nyingine hivi imeharibika. Imeharibika Maxi da bro.
Na nikurudishe nyuma kidogo, kuna clip moja nimeona wameiposti kwa Brother Nelly, wamekuposti hivi Maro K ukiwa umeongea kitu fulani hivi, na ulikuwa umefanya nini kuhusiana na zile tetesi ambazo zinaongeleka pale kwa Brother Nelly? Nimekuta ameiposti pale. Ulifanya nini msanii wetu?
Nela ameposti kweli?
Yeah, nilikuta ile clip fulani pale limepostiwa.
Ujue Nela anatutafuta sana. Kwa kweli sijui ni clip gani kwa sababu sijaona, lakini kilichotokeaga ile siku ilikuwa ni kuna changamoto ambayo imepitikana tu ya vingine siri, unaona ndo hivyo tena, tunajua changamoto za maisha, ndo hivyo tena, polisi zikaja tukasolve, basi tukaenda nyumbani.
Ndio. Ndio.
Useme tu pametokeaga ugomvi kidogo na kuna mazingira ambayo hayakuwa yanaeleweka ndani, kwa hiyo ndio akatusababisha hata tukavuma kwenye mtandao.
Ya hivi watu wa hapa state yenu ya Utah wanakusupport wewe kama msanii wao mkubwa hapa au ndo wanakuachililia tu?
Nashukuru kwanza kwa support yao na niwachane tena pia, yaani nawashukuru na kuwachana at the same time.
Wachane basi wajisikie.
Naanza kwa kuwashukuru kwa kutusupport kwanza, hata angalau ile kidogo.
Ndio.
Unajua mtu kutoka kazini amechoka bro, apoteze time akuangalie video nini, inakuwa ni blessing sana. Kwa hiyo shukurani kwa hicho kimoja tu. Wanachokoseaga wanaongea sana. Yuta wanaongea sana. Yuta wanaongea sana sana. Yani ni kwamba naposema wanaongea sana, vitu ambavyo haviwahusu.
Wanaviongelea.
Yeah. Unaweza kuwa wewe haujasema kuhusu kitu chako. Unaona kama hiyo gari.
Ndio.
Hiyo gari ambayo umesema.
Ndio.
Tayari mimi mwenyewe sijasema chochote. Wewe ushaniuliza kuhusu hiyo gari. Unaona?
Mimi sinapaswa niulize, si nimeona imetrendi.
Ndo hivyo, ndo kama hivyo gisi nimekuambia. Yeah, wanaongea sana bro.
Hivi msanii wetu Maro K, una mke, mchumba, watoto au ndo bado unaishiishi tu maisha tule nao?
Hapo baba, sije tukajaribia soko, sina chochote.
Kwa hiyo Maro K yupo single.
Kwa kweli siko single. Na mtu.
Anaishi wapi? Hata jina nisikie basi.
Mtu yupo.
Si ndo mtaji watu wamsikie.
Hapana mwanangu sasa.
Anataka ajisikie mke, anataka ajisikie kweli unampenda, mtaje.
Hapo ndo kuna mnatutegeaga, si ndio? Yaani kwamba nimtaje tu.
Ndio hivyo. Si ajisikie naye furaha ili ajione anapendwa. Au na wengi kaka unaficha.
Mimi sina wengi, na mmoja kabisa ananitoshelea.
Si ndio mtaje wamsikie?
Hiyo ni
Wamsikie mke wa msanii Maro K ambaye ataingia ndani siku hizi ni huyu.
hiyo iko too personal bro.
Si niambie basi mimi tu au tusikia.
Swali yako ngumu hiyo. Hiyo iskip kwa kweli.
Ushaongea una mtu.
Kumradhi.
Basi taja hata state basi.
Kipengele blaza. Hiyo swali skip mwanangu, vitu viko skip kwanza mwanangu. Hiyo swali yake no comment na sitoizungumzie kwa mwanangu, lakini mama mtu yupo kabisa na nampenda sana. Shout out to you baby.
Mama mtu amesema anakupenda sana ila hataki akuweke public.
Hey. Sikiliza nikwambie kitu. Kitu kinachokupatia furaha bro, sikiweke hadharani. Naweza nikamtaja hapa wakamsikia kule.
Kwa hiyo unahofia kunyang'anywa.
Mimi sihofi, mimi najaminia.
Why unakataa kumtaja hapa na wakati unampenda?
Nampenda ndio, lakini sasa kumtaja taja ili wewe mtamuona.
Kwa nini kitu ambacho unakipenda unakificha basi?
Unakificha ili unakificha kwa sababu ni cha thamani sana.
Mbona simu yako ifichi na unaipenda?
Sasa ya simu tena kuficha simu. Mbona nangania hiyo swali ndugu mwandishi?
Sio eti nang'ang'ania. Oisha, mimi nimekuuliza una mtu, una mchumba au ndo nini? Umesema unaye.
Mchumba yupo kweli.
Sio watu wanataka wamsikie ni nani Maro Key ana date na nani?
Na deti na mdada mmoja hivi mzuri sana.
Tunaelewa anaitwa nani?
Jina hapana. Kwa nini nimtaje jina?
Oya, Maro Key kakataa kusema.
Kwa kweli.
Anasema ana mtu, mjue kwamba hayupo single. Ana mtu na anatamba naye.
Yeah.
Ya hivi tutarajie lini kuona video nyingine ya Maro Key akiposti tofauti na audio?
Hiyo swali kwanza unauliza swali nzuri. Ni soon hapa tu kwa sababu bado na shoot.
Mbona hujawapa date?
No, sio karibuni sai. Sio karibuni hivi. Lakini itachukua muda kidogo.
Kama muda gani?
Kama vile mwezi mmoja.
Kwa hiyo Julai tusubiri ngoma.
Yeah.
Maro Key kasema bana ana vyuma vingi vipo ndani. Msubiri Julai mtaliona. Tuambie hata jina basi la ngoma.
Ngoma?
Wape hata kavesi kidogo basi wasikie.
Hapana.
Tuchanie kidogo. Mike, twende nalo basi. Twende nalo basi. Tumsikie hata kidogo msanii wetu.
You're my beautiful. Yeah, yeah. You my pretty care. I never leave your side, girl. I never let you go.
Acha kaka, usiwaue, usiwaue.
Yeah.
Yatosha, yatosha. Mmeweza kusikia kipaji cha msanii wetu. Msanii wetu anahitaji support yenu jamani. Hata ukiwa na shughuli lako huwa hakatai kufika.
By the way, siko vizuri leo.
Na ameongea leo hayupo vizuri. Kama una shughuli yako yoyote ile show nini, yupo ready kwa ajili ya ni mpunga wako tu. Maongezi mfuate inbox, sio unakuja unaweka public. Yeah. Na nimeweza kushukuru sana kukutana na wewe kaka. Neno moja kwa mashabiki wa IYC na mashabiki zako pia.
Nawapenda sana mashabiki zangu. Muendelee kutusapoti, si ni vijana tumetoka sehemu moja, tumekuja Marekani kutafuta maisha. Maisha ni magumu. Hatuna kazi nyingine yoyote tofauti na company na kuja studio na kutegemea mziki. Kwa hiyo watusapoti tu watoto zao, ndo tunajitafuta hapa. Tusapotini dada zetu.
Ya, kama unavyosikia
Eti dada zetu. Tusapotini ndugu zetu.
Ya, kama unavyosikia msanii wetu Maro Key ambavyo ameongea na leo kwenye interview, nilikuwa niko na Maro Key on this one, na huyu mtangazaji wako wa leo alikuwa ni Gogo kama Gogo, na in iyctv. Subscribe, share, comment. Pia usisahau kutufollow pale Instagram na TikTok. Bye.
Yeah.